Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Waefeso ama waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Tuko katika mlango wa 3. Leo tunaanza sura ile ya 3. Tumekwisha kuchambua sura ya kwanza na sura ya pili, na kama hukupata fursa ya kuweza kusikiliza sura ile ya kwanza na ya pili, nitakushauri uweze kufanya namna hiyo. Na katika sura ya 3 imesheheni mambo mengi mazuri makubwa ambayo ni ya msingi kabisa, ambayo naamini mimi na wewe tukiyaelewa kwa kina basi yatatupeleka katika uwanda mwingine kabisa. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia mafundisho haya pia yanapatikana kwa njia ya sauti, na kama ungependa kuyapata basi tunaweka katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nao ukaunganishwa katika grupu la mwanafunzi wa Kristo, na hivyo kupata mafundisho ya kila siku saa 10 alfajiri. Tuma ujumbe mfupi tusema niunge, nao utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, na kubwa zaidi umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya usaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu sana, yanaleta tofauti kubwa sana. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kusababisha kweli ya Kristo kuweza kuwafikia watu. Mwisho, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Ninakupa hongera sana sana kwa upendo wako, kwa uaminifu wako, lakini zaidi ya yote pia kwa kuthibitisha kwamba kweli wewe umefanyika kuwa baraka. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote. Amen. Baada ya kuzungumza hayo basi, nataka tupige hatua sasa tuendelee na kile ambacho kiko mbele yetu. Kumbuka tunachambua waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso na tuko katika sura ile ya 3. Tumeshaangalia sura ya kwanza, tumekwisha kuangalia sura ya pili. Nikumbushe tu tunapoanza sura ya 3 kwamba waraka huu wa Mtume Paulo kwa Waefeso kwa asilimia kubwa umebeba picha ama unafunua kusudi la Mungu wa kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa lugha nyingine, anafunua mpango wake wa milele, mpango ambao tayari umekwisha kukamilishwa kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa maana hiyo basi, waraka huu wa Waefeso ama wa Mtume Paulo kwa Waefeso unatufungulia dirisha ambalo linatuwezesha kuangalia swala zima la wokovu kutokea upande wa Mungu. Ni muhimu sana ukalishika hilo, kwa sababu katika kujifunza kwetu katika mwenendo wetu wa Kristo kwa ujumla, tumekuwa tukiangalia swala zima la wokovu kutokea katika upande wa mwanadamu. Kwa lugha nyingine tunaangalia kwamba mwanadamu aliasi, mwanadamu alifanya dhambi, basi Mungu akaja akamtuma mwanawe pekee akaja kutuokoa. Kwa hiyo sasa umeokolewa, basi unatakiwa uishi 1 2 3, usitukane, usiibe, usifanye hivyo, usifanye vile, usifanye vile. Lakini barua hii ya Mtume Paulo inatuingiza nyuma ya pazia. Kama ingekuwa ni chakula basi maanake inatupeleka jikoni na kutuonyesha jinsi ambavyo hiyo pilau iliandaliwa. Kwa hiyo yes, tumeona pilau iko mezani, lakini hii pilau iliandaliwaje? Kwa hiyo kwenye waraka huo wa Efeso, Mtume Paulo anatupeleka jikoni na anaonyesha jinsi ambavyo yule mpishi alikuwa amekusudia.
Jinsi ambavyo alichanganya vitu mbalimbali na mwisho wa siku tukaweza kupata hiyo pilau. Kwa hiyo tunavyosoma basi tunatakiwa tutokee katika engo hiyo. Lakini kitu kingine ambacho nataka nisisitize, nikigusia kidogo kwenye mlango ule wa kwanza, kumbuka pia kwamba Mungu ni roho na sisi pia ni roho, tuna nafsi, tunakaa ndani ya mwili. Na kwa kuwa Mungu ni roho na sisi ni roho, anavyohusiana na sisi na anavyowasiliana na sisi na mambo yote yanayofanyika yamefanyika katika ulimwengu wa roho. Na kwa maana hiyo basi sisi kwa kutumia maamuzi yetu ambayo yako katika nafsi, tunatakiwa turuhusu hicho kilichofanyika katika ulimwengu wa roho katika roho zetu kiweze pia kuwa halisi katika damu na nyama. Na tunafanya hivyo kwa kupitia neno ambalo tumepewa, lakini tukisaidiwa na kuwezeshwa kwa Roho Mtakatifu. Basi baada ya kusema hayo mafupi, tuende sasa ule mlango wa 3, tunaanza mstari wa kwanza. Mtume Paulo anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Sasa kumbuka anaposema mataifa, maana yake ni kwamba anazungumzia watu ambao sio wa Kristo. No, sorry, sio Waisraeli, sio Waisraeli. Niiweke hivi. Kabla ya kuja Bwana wetu Yesu Kristo, walipokuwa wakisema watu wa mataifa, ilikuwa inaashiria kwamba watu ambao sio Waisraeli. Na hata hapa Paulo pia anaashiria kitu hicho hicho. Lakini ilikuwa ni watu wa mataifa ambao hawana uhusiano na Mungu, watu wa mataifa ambao hawana uhusiano na huyu Mungu wa Israeli. Ila katika barua hii anaposema kwamba kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo kwa ajili yenu ninyi mataifa, anazungumzia kwamba Wakristo ama waamini ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, lakini ni sehemu ya watu wa Mungu. Ni sehemu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Anasema ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema kwamba mimi nimewekwa na Mungu kuwa mhudumu ama mtume kama tulivyoona kwa ajili yenu ninyi watu wa mataifa, ninyi watu ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwilini, ninyi ambao mmeingia katika uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Waisraeli wao waliingia katika uhusiano na Mungu kupitia Abrahamu, Isaka na Yakobo. Lakini sisi watu wa mataifa tumeingia katika uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo. Sasa tofauti kubwa sana. Na kumbuka hata Wayahudi pamoja na kwamba wameingia katika uhusiano na Mungu kupitia Abrahamu, Isaka na Yakobo, leo hii kwa sababu ya kuja kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwokozi wa ulimwengu, wanatakiwa na wao waingie katika uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Na ndio maana ukisoma kwenye tulivyokuwa tunasoma kwenye mlango wa pili, kama unakumbuka, ukaona kwamba Paulo anasema wale waliokuwa wawili wamekuwa mtu mmoja. Sijui kama unakumbuka hilo, labda tujikumbushe kidogo. Twende Waefeso mlango wa pili, alafu angalia ule mstari wa 11, nitasoma haraka haraka mpaka 15 pale. Anasema kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili. Unaona hiyo kitu tena, eh? Mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono. Kwa hiyo anasema kwa lugha nyingine watu wa mataifa walikuwa hawajatahiriwa na wana wa Israeli walikuwa wametahiriwa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatofautisha kati ya watu wa mataifa na watu na taifa la Israeli ilikuwa ni tohara, kutahiriwa. Of course leo hii inakuwa haina mantiki tena kwa sababu karibu wanaume wote wanatahiriwa. Okay. Kwa hiyo anasema 12 kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Nilishaelezea katika mlango wa pili, kama hukusikiliza uende ukasikilize tena. 13 anasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa hiyo anazungumzia watu wa mataifa. Sasa mlikuwa mbali lakini sasa mmekuwa karibu na Mungu kwa damu yake Kristo. Hasa kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndio sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Kwa hiyo anasema sasa leo hii basi Hakuna cha Myahudi tena wala mtu wa mataifa. Wote tumekuwa mmoja ndani ya Kristo Yesu. Mbele za Mungu hatofautishi tena. Haangalii kwamba hawa ni Waisraeli na hawa ni watu wa mataifa. Anasema no, no, no. Watu wote ambao tunamwamini Yesu Kristo basi tumekuwa mmoja. Tumekuwa mmoja kama wote utaona. Okay. Kwa sababu nasema hilo ni muhimu, na kama ambavyo nitakuonyesha, kumekuwa kuna desturi katika kanisa kukuza taifa la Israel kuliko kumkuza Yesu Kristo. Kutukuza taifa la Israel kuliko kumtukuza Yesu Kristo. Ngoja nigeuze. Wamekuwa wanatukuza taifa la Israel kuliko kutukuza kanisa. Wamekuwa wanathamini taifa la Israel kuliko kuthamini kanisa. Lakini kitu ambacho hawajui, taifa la Israel halikununuliwa kwa damu ya Mungu. Kanisa limenunuliwa kwa damu ya Mungu. Lazima uweze kuliona hilo. Mungu aliingia agano na taifa la Israel kupitia damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Lakini Mungu ameingia agano na Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo kanisa kupitia damu ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, uanzishwaji wa kanisa uligharimu uhai wa mwana wa Mungu. Uanzishwaji wa taifa la Israeli uligharimu damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Nenda kasome Mwanzo 15 utaona hiyo. Sasa ni ajabu basi kufika sasa najua nikisema hivi napoteza watu wengi sana. Na watu wengi wanakasirika, wengine watatoka kwenye group, wengine watazima redio. Na Bwana akubariki, tuzima toka kwangu mimi ni poa. Lakini sitaacha kusema kile ambacho Mungu anakithamini. Sitaacha kusema ukweli kwa sababu tu wewe utakwazika, ama kwa sababu tu kuna kundi fulani litakwazika. Lazima tuelezane ukweli. Nataka wewe mwenyewe utumie akili. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 20. Tena Mitume mlango wa 20, alafu angalia mstari wa 28. Sikia Mtume Paulo anavyosema. Anawaambia viongozi hivi, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo kanisa limenunuliwa kwa damu ya Mungu. Taifa la Israeli halikununuliwa kwa damu ya Mungu. Tungeweza kusema hivi, kanisa lilianzishwa katika msingi wa damu ya Mungu. Anasema damu yake, anasema alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Ngoja nirudie tena. Anasema mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Kanisa la nani? Kanisa lake Mungu. Anasema alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, damu ya Mungu, damu ya mwana wa Mungu ndio iliyotumika kuanzisha kanisa. Kumbuka kanisa ni watu wa Mungu. Kwa hiyo ni damu ya mwana wa Mungu ndio iliyotumika kuanzisha kanisa, ndio iliyonunua kanisa, ndio iliyoanzisha, ndio iliyoingiza agano. Lakini ukisoma kwenye Mwanzo 15 utaona agano ambalo Mungu aliingia na Abraham ili kuanzisha taifa la Israeli ilikuwa ni damu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Agano ambalo katika Kutoka 24 Israel wanakuja kulithibitisha pia kwa kutumia damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe na kondoo. Kwa hiyo si sahihi. Sasa kumbuka, hatupuuzii taifa la Israeli, hatuwadharau taifa la Israeli. Ndivyo Warumi 11 Mtume Paulo anavyosema, anatupa angalizo. Anasema wamekataliwa ili si tupokelewe, lakini si tuliopokelewa tusijisifu sana, kwa sababu sisi sio original. Original ni Israel. Lakini nachotaka nikuonyeshe kwamba lazima ufike mahali Yesu, pamoja na kwamba unatambua kwamba wokovu unatoka kwa Wayahudi kama alivyosema Bwana Yesu katika Yohana 4, lakini lazima ufike mahali ujue kwamba walimkataa Yesu, na kwa maana hiyo uanzishwaji wa kanisa la Mungu, uanzishwaji wa watakatifu wa Mungu katika Agano Jipya umefanyika kupitia damu yake Mungu mwenyewe, ili hali uanzishaji wa taifa la Israel ulianzishwa kupitia damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe. Kwa lazima ujue uthamani wako unauweka wapi. Sasa leo hii watu wamefika, kuna mistari inasema kwenye Agano la Kale, ombeni taifa la Israeli mpate kuwa na amani, ombeni taifa la Israeli mpate kubarikiwa. It's good, ilikuwa ni kwenye Agano la Kale. Katika Agano Jipya ukisoma, Mtume Paulo anasema sisi wa Kristo ndio Wayahudi wa kweli, sisi wa Kristo ndio Israeli wa Mungu. Okay, kama uamini hilo, ngoja nikusomee nikuonyeshe. Maana mambo sasa tuweke tu vizuri. Twende nikakuonyeshe kwenye Warumi. Tuanze na Warumi. Warumi mlango wa pili. Warumi mlango wa pili, alafu nitaanza mstari wa ngapi? Wa 20 na Nianze mstari wa 20 na ngapi? 28. Anasema hivi, Warumi 2:28 hadi 29. Anasema maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Siko naona hicho kitu tunachozungumza. Kwa anasema sisi, hapa kusoma mstari wa 26 anasema basi ikiwa yeye aliyetahiriwa huyashika maagizo ya Torati, je, kutokutahiriwa kwake hakutahesabiwa kuwa kutahiriwa? Na yeye asiyetahiriwa kwa asili aishikaye Torati, je, hata kuhukumu wewe uliye na kutahiriwa ukaihalifu Torati? Maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara si ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho. Si katika andiko, ambayo sifa yake haitoki kwa wanadamu bali katika Mungu. Na ukisoma Wakolosai mlango wa 2 mstari ule wa 11 hadi 12, utaona hii tohara ya moyo imefanyika kwa sisi kumpokea Kristo. Kwa hiyo anasema watu waliompokea Kristo ambao wametahiriwa mioyo, hawa ndio Wayahudi wa kweli. Kwa sababu Uyahudi wa kweli ni Uyahudi kwa ndani na wala sio kwa nje. Huo ni uthibitisho wa kwanza. Lakini pili, twende kwenye Wagalatia. Wagalatia mlango wa 6, Mtume Paulo anasema ni mstari wa 15. Anasema hivi, kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. Hiyo ni Galatia 6:15. Anasema kwa sababu kutahiriwa si kitu wala kutokutahiriwa, bali kiumbe kipya. 16. Na wote watakao enenda kwa kanuni hiyo, amani na iwe kwao na rehema nam kwa Israeli wa Mungu. Umeona hiyo kitu? Kwa Israeli wa Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anazungumzia mtu mpya, kiumbe kipya ndani ya Kristo. Anasema hawa ndio Israeli wa Mungu. Hawa ndio Israeli wa Mungu. Kwa hiyo ukisema tunaombea amani, tunaombea amani, basi itakiwa tuhamishe sasa kutoka kwenye Agano la Kale, sema taifa la Israeli, na leo tujue kwamba tunaliombea kanisa. Na ndio maana Mtume Paulo anasema katika Waefeso 6, kama tutakavyoona huko mbele, kwamba siku zote tunatakiwa tufanye maombi kwa ajili ya watakatifu wote. Kwa lugha nyingine tufanye maombi kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo sasa niliweke hilo sawa. Kwa hiyo point yangu ilikuwa nini? Point yangu ni hii kwamba Paulo anasema yeye ni mtume wa watu wa mataifa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kugusia kidogo kwamba anapowahubiria Injili hao watu wa mataifa wakaamini, kama ambavyo akina Petro wamehubiria Injili Waisraeli wenzao nao wakaamini, basi wote tunakuwa mtu mpya mmoja ndani ya Kristo. Kunakuwa hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, Myahudi na Mchaga na Mpare na Masai na Mnyakyusa na kadhalika. Wote tumekuwa mmoja ndani ya Kristo Yesu. Na kwa maana hiyo basi kitendo cha watu kuanza kukuza taifa moja kuliko wengine ni sio sahihi. Kwa sababu hiyo tofauti, ule ukuta uliokuwa umetutenga kati ya sisi na Waisraeli umebomolewa. Na kwa maana hiyo basi kazi ya Mtume Paulo ilikuwa ni kuwasababisha watu wa mataifa waje kwa Kristo. Ndio maana anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Kwa ajili yenu ninyi mataifa. Angalia kwenye nani, tukienda kwenye Warumi 15, tuonyeshe kitu pale. Warumi 15, alafu tutaanza mstari wa ngapi? Wa 10 na ngapi? Nianze mstari wa 14. Warumi 15 anza 14, nitasoma mpaka kwenye 16, 17 pale. Anasema hivi, ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema, mmejazwa elimu yote, tena mnaweza kuonyana. Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu za waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu. Kwa neema ile niliyopewa na Mungu. Sasa tutaiona tena muda habari ya hii neema. Ili nini? Anasema ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa. Narudia lugha ile ile tuliona kwenye Waefeso 3:1. Ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani. Niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anazungumzia tena neema aliyopewa Kwa ajili ya watu wa mataifa. Angalia mstari wa 15. Lakini nawaandikia kwa ujasiri zaidi katika sehemu za waraka huu, kana kwamba kuwakumbusha kwa neema ile niliyopewa na Mungu. Kwa nini alipewa hiyo neema? Anasema nilipewa hiyo neema ili niwe mhudumu wa Kristo Yesu kati ya watu wa mataifa, niifanyie injili ya Mungu kazi ya ukuhani, kusudi mataifa wawe sadaka yenye kibali, ikiisha kutakaswa na Roho Mtakatifu. Anasema basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu. Kwa hiyo anaelezea kwamba uwakili wake ama utumishi wake kwa watu wa mataifa ameupata kwa sababu ya neema ya Mungu. Ameupata kwa sababu ya hii neema ambayo ilimwezesha na imemwezesha kuwa wakili, kufanyia uwakili, kuweza kusababisha watu wa mataifa wa muamini Yesu Kristo, watu wa mataifa watakaswe kwa Roho Mtakatifu. Okay. Turudi tena kwenye Waefeso 3. Waefeso 3 mstari ule wa kwanza tutasoma na wa pili. Anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Kwa hiyo tunaelewa basi huu uwakili wa neema ya Mungu ambao Mtume Paulo alipewa kwa ajili ya watu wa mataifa ilikuwa ni ili aweze kuwaleta watu wa mataifa mbele za Mungu, wawe ni sadaka yenye kibali mbele za Mungu, ili watu wa mataifa nao watakaswe katika Roho Mtakatifu. Watakaswe katika Roho Mtakatifu, waoshwe katika Roho Mtakatifu, wazaliwe mara ya pili katika Roho Mtakatifu. Ili nini? Ili na wao waweze kupata uzima wa milele. Kwa mfano tena nikakuonyesha kwenye Waefeso, no sio Waefeso, Tito. Tena kwenye Tito mlango wa 3. Anazungumzia kutakaswa katika Roho Mtakatifu, nataka nikuonyeshe kidogo. Ukisoma Tito mlango wa 3, nikaanza mstari ule wa 4 mpaka wa 7, anasema hivi: lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Anasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Muona hiyo? Na kufanywa upya na Roho Mtakatifu ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Kwa hiyo maana yake sio tu kwamba tunaokolewa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia tunaoshwa, tunatakaswa, tunazaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho Mtakatifu, na kwa sababu hiyo tunakuwa ni sadaka yenye kibali mbele za Mungu, sadaka yenye manukato, harufu nzuri inayokubalika, na kwa sababu hiyo tunakuwa sasa tunapata uzima wa milele. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Sasa hiyo ndio kazi ambayo Mtume Paulo alipewa, na anasema alipewa hii kazi kwa neema maalum. Alipewa neema maalum ya kuweza kufanya hii kazi. Sasa ni muhimu rafiki tukalielewa hili kwamba Mungu ana mpango kazi. Mungu analo kusudi. Kumbuka rafiki, tungekuwa tunaweza kujiokoa wenyewe, Mungu angetuambia tujiokoe wenyewe, asingemtuma mwana wake wa pekee akaja akafa msalabani. Angetuacha tuendelee. Kwa lugha nyingine, ndio maana nawaambia watu, kama amri 10 ilikuwa inatosha kumfanya mwanadamu aokoke, kama amri 10 ilikuwa inatosha kufanya kile ambacho Mungu alikusudia kuhusu mwanadamu kiweze kutimia, kusingekuwa na sababu ya yeye kumtuma mwana wake wa pekee aje hapa ulimwenguni kutoa maisha yake ili si tupate kuokolewa. Na sijui kwa nini Wakristo wanakuwa wazito kulielewa hili. Kama wewe ni Mkristo ulitakiwa ulijue hili rafiki, kwamba amri 10 hazikutosha, ndio maana Mungu akamtuma Yesu Kristo. Sasa unapompokea Yesu Kristo unaanza kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na Warumi 8:3-4 inasema kwamba maagizo yote ya amri 10 yanakuwa yametimizwa ndani yako wewe. Kwa lugha nyingine, maana yake ni kwamba Yesu Kristo amekwisha kutimiza maagizo ya amri 10, na kwa maana uhalisia wa yeye kutimiza hizo amri 10 unaletwa katika maisha yako kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kukubaliana na huo ukweli. Unapokubaliana na huo ukweli na ukajitiisha chini ya neema ya Mungu, basi huo uhalisia unaanza kudhihirika katika maisha yako kila siku. Ndio maana anasema dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hampo chini ya sheria bali mko chini ya neema. Kwa hiyo dawa na ufumbuzi wa kushinda dhambi ni neema ya Mungu.
Kama ukusikiza somo tulifundisha ilikuwa nasema kwamba nini siri ya Yesu kushinda dhambi, nenda kafanya hivyo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.